Sundown kuna wachezaji wengi ambao walifanya kazi kubwa mno, lakini kwenye mchezo wa jana ukiwaangalia, licha ya kwamba hiyo fatigue kwa maana ya uchovu, lakini unaona ndani ya uwanja walikuwa na hiyo jihadi, kama sio upambanaji kwa lugha nyepesi, kwa maana walihakikisha kwamba licha ya kwamba tumechoka, lakini tunatakiwa kuondoka na matokeo kwenye huu mchezo. Kwa wakaweza kupambana kwa kiasi kikubwa na mwisho wa siku kuondoka na matokeo. Lakini ukirudi ndani ya uwanja, of course Dodoma Jiji hawakuja kupark bus kwa sababu walijua kabisa kalba ya timu ambayo tunacheza nayo tunaweza tukacheza kwa tahadhari zaidi na sio kupaki basi moja kwa moja. Tukipaki basi maana yake tunawakaribisha waje kutushambulia. Na kocha Miguel Gamondi jana alichokifanya ni kuwa na namba kubwa ya wachezaji ambao wana uwezo wa kukaba na kuwa na namba ndogo ya wachezaji ambao wana uwezo wa kuattack kwenda mbele. Kwa maana ya ukiangalia kwenye kikosi chake, namba kubwa ya wachezaji ambao walianza kuanzia safu ya ulinzi hadi eneo la kiungo, wengi walikuwa wanampa faida zaidi ya kukaba na kukimbia ndani ya uwanja, kwa maana ya kuanzia safu yake ya ulinzi Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, lakini pia Gift Fred. Kwa upande wa mbele kidogo alikuwa anacheza mbele kidogo ya hawa ma center back watatu, Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia ukiangalia Mudathiri Haya Bas, Salum Abubakar Sure Boy, ni aina ya wachezaji wote ambao kiasilia walikuwa wakabaji ndani ya uwanja. Lakini pia Stephane Aziz Ki alikuwa anatumika kama kiunganishi kati ya eneo la Young Africans la kiungo na kwenda mbele kwenye safu ya ushambuliaji. Wakati huo mbele akianza na Okla ambaye alikuwa anacheza wide zaidi pamoja na Clement Mzize. Alifanikiwa ni kwa sababu muda mwingi Young Africans walikuwa wanafikiria wao kuiba mpira katikati ya uwanja. Ukitoa bao la mapema ambalo Okla anapiga cross, Dodoma Jiji wakati hawajakaa vizuri mchezoni wanajifunga kwenye boksi. Ukitoa hilo bao, walivyopata bao Young Africans, uliona game namna ambavyo ilikuwa. Ni yes, Young Africans walijaribu kuattack mara kwa mara kusogea kwenye lango la Dodoma Jiji, lakini kuna time Dodoma Jiji waliweza kuwa na uthubutu wa kujaribu kutengeneza mashambulizi. Salmin Hoza kwenye eneo la kiungo, Justin Bilali kwenye eneo, namna ambavyo walikuwa na uwezo wa kupola mipira na kujaribu kuifuata Young Africans ilipo. Paka wanakwenda kupata mkwaju wa penalty. I think alikuwa Christian Nziga anafanywa mazambi ndani ya penalty box kwa Mudathir Yahya basi. Ni wakati ambao wao walikuwa wanafikiria kwenda kusawazisha na ulikuwa unaona pasi mbili tatu kwa Dodoma Jiji zinaonekana. Issue ilikuwa ni namna gani wao wanaweza katengeneza njia sahihi ya kuweza kuwafunga Young Africans. Hapo ndio ilikuwa changamoto, kwa sababu mbele walikuwa wanategemea pengine Anwar Jabili Muhajiri anaweza akamtengenezea chance, lakini ma center back wa Young Africans hawakuweza kuacha space kubwa, jambo ambalo pengine ilikuwa ni ngumu kuona mipira mingi inadondoka kwake. Wanakwenda kupata nafasi ambayo binafsi naamini ingewarudisha mchezoni, kwa sababu tayari walikuwa wameshashinda ile vita ya Young Africans kutoacha wakae na mpira kwa zile dakika, hasa kipindi cha pili, dakika za mapema. Walikuwa washaishinda vita ya kuwaona Young Africans wasikae sana mpira mguuni, lakini pia wasipige zile pasi fupi fupi. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki ni namna gani wao wanaweza kufungua ile engo na mwisho wa siku kwenda kupata bao. Wamepata nafasi ya mkwaju wa penalty. Kila chance ambayo unaipata ndani ya uwanja, haijalishi ni mpira wa faulo, kona, hakikisha kama kuna uwezekano wa kutumia vizuri, tumieni vizuri.
Ndio.
Yes, Idi Kipagwile, of course wachezaji wengi sana wanakosa mikwaju ya penalty, lakini ilikuwa ni wakati mzuri wa kurudisha timu mchezoni. Bahati mbaya akaweza kukosa mkwaju wa penalty na kuupaisha mpira nje. Baada ya pale kuna namna ambavyo wachezaji wa Dodoma Jiji kuna kitu kilishuka kwao. Waliamini kwamba wanaweza wakaendelea kuishambulia Young Africans, lakini Young Africans walianza kufikiria namna nyingine ya kuweza kuwafungua Dodoma Jiji. Na hapa unaweza ukaona kuwa na faida ya wachezaji ambao wana huo uwezo mkubwa wa kuhimili dakika zote 90 wakiwa kwenye spidi ile ile. Angalia upande ambao alikuwa anacheza Ibrahim Bacca upande wa center back, na jana alikuwa anavutika zaidi upande wa kushoto. Binafsi ukiniambia nitaje ma center back ambao msimu huu wananivutia zaidi kumuona akiwa anacheza, siwezi kuacha kumtaja Ibrahim Bacca kwa namna ambavyo anacheza. Kwanza ana vitu vyote kama center back. Cha kwanza ni mchezaji ambaye 1v1 ni ngumu sana kuweza kumpita. Lakini pia aerial balls, ukisema mkashindane juu, ni ngumu sana kuweza kuwini mpira wa juu kwa Bacca. Lakini pia tackling Anafanya kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Lakini pia kitu kingine ambacho amebarikiwa kuwa mchezoni muda wote, yani kwa maana timu ikiwa inashambuliwa yuko mchezoni, ikiwa inashambulia hajisahau, labda anakwenda mbele anasahau majukumu yake ya kiulinzi. Lakini faida nyingine ambayo kocha anaipata, Bacca, timu inaweza ikacheza kwenye back 3, lakini yeye ana uwezo wa kuvutika kushoto ama kulia na akacheza kwa utulivu mkubwa sana. Chukua picha ndogo, kuna dakika chache ambazo Clement Kibabage alikuwa anasogea juu, yeye akawa anavutika upande wa kushoto na alifanya kazi kubwa, licha ya kwamba alikuwa ametokea kucheza dakika 90 ngumu dhidi ya Mamelodi, lakini angalia jihadi yake na upambanaji wake ule upande ambao alikuwa anavutika kwenda kumsaidia Nixon Clement Kibabage. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ananivutia kumuona uwanjani, unajua watu wanaweza kawa wanajiuliza kwamba why Miguel Gamondi kila siku Maxi Mpia Nzengeli ndani ya uwanja?
Yes.
Ni kwa sababu tank lake liko tayari kutumika muda wote, na makocha wengi wanapenda wachezaji wa kaliba hii kwa sababu wanaamini kuna nyakati ambazo mchezaji wa kaliba hii ana uwezo wa kuifanya timu ikawa na balance. Upande wa kulia, sehemu ambayo nilikuwa naona muda mwingi anavutika Gift Fred. Kuna wakati Dodoma walijaribu kuataki upande ule, hasa kipindi cha pili. Mwangalie Maxi Mpia alivyokuwa na drop deep kuja kuongeza nguvu kwenye kukaba na kupola mipira na mwisho wa siku kuanzisha mashambulizi. Ile sio rahisi kwa winga ambaye anacheza upande wa kulia na namna ambavyo anakuwa na uwezo wa kucheza chini ya mstari na kuiba mipira na kuondoka nayo. Na hii sio mara ya kwanza, hata game dhidi ya Mamelodi alifanya hivyo. Wakati Dickson Job akicheza upande wa kulia alikuwa na drop deep kuja kuongeza nguvu kwenye kukaba. Ndio jibu pekee ambalo Miguel Gamondi atakupa. Atakwambia ni mchezaji ambaye ndani ya dakika 90 atanihakikishia kukimbia uwanjani, atanihakikishia kukaba zaidi. So Maxi ni miongoni mwa wachezaji ambao anavutia pia kwenye style yake ya uchezaji. Lakini pia kwenye safu ya mwisho ya ushambuliaji ya Young Africans, Clement Mzize of course amefunga bao jana, na ukimwangalia ni kama kuna muda unahisi hayuko mchezoni, lakini alikuwa hatari zaidi anapokwenda kutachi mpira. Alitachi takriban mipira mitatu ilikuwa na madhara. Kuna mpira wa kwanza ambao aliugusa lakini timing yake haikuwa nzuri, lakini mpira wa pili akafanikiwa kwenda kufunga bao. Kosa la eneo la kiungo kwa upande wa Dodoma Jiji alikuwa ni Salmin Hoza, mpira huko mguuni kwake, kitete kikamuingia. I don't know alitaka kupiga back pass, lakini bahati mbaya Young Africans wachezaji wake wakamfanyia pressing na akapoteza mpira. Ni kosa ambalo lilianzia kwenye eneo la kiungo. Clement Mzize anakwenda kuimaliza mechi kwa maana ya kile ambacho amekifanya. Binafsi Mzize amekuwa akikosa magoli mengi ya wazi sana, lakini kwa kile ambacho amekifanya jana, kwa maana bao ambalo amefunga ni utulivu. Striker anatakiwa kuwa vile, ukiwa na mali mguuni jua kwamba mimi ndo naelinda na mimi ndo natakiwa kufunga. Alikwenda akamtambuka beki wa kwanza, anakwenda wa pili, anaiweka mguu wake wa kushoto, anaangalia kipa kaka wapi, anafunga bao. Nafikiri ni alert nzuri kwake kwa sababu watu wametoka kumsema juzi tu kwenye game dhidi ya Mamelodi, poteza nafasi nyingi sana.
Yeah.
Ile inampa nafasi nzuri ya yeye kuweza kujiamini zaidi. Lakini pia Gaston Okla upande wake amejaribu kuonyesha kwamba kuna kitu cha ziada ambacho anaweza akampa mwalimu, hasa namna ambavyo anautanua uwanja zaidi, japo bado anakosa utulivu kwa asilimia kubwa, lakini ni mchezaji ambaye binafsi nilivutiwa namna ambavyo ana uwezo wa kuutanua uwanja. Kwa hiyo Young Africans na utajiri wa baadhi ya wachezaji kuwa tayari ndani ya uwanja inawasaidia wao kuweza kushinda gemu ambazo pengine kuna baadhi ya wachezaji unaona ni kama vile wanakuwa na uchovu. Kwa mfano aliingia Khalid Aucho, akaingia Jonas Gerald Mkude kwenye eneo la kiungo. Unaona namna ambavyo timu ilikuwa na uwezo wa kumiliki mpira, unaona namna ambavyo timu ilienda kurudisha hali ya kujiamini zaidi na kumaliza mchezo. Lakini pia anaingia Shehan Hamisi kwenye safu ya eneo la kuattack, unaona namna ambavyo anakwenda kuongeza nguvu na kuifanya timu iwe na balance zaidi kwenye kucheza. Kwa hiyo huo ni utajiri ama kuwa na wachezaji wengi ambao wanaweza wakaifanya timu ndani ya dakika 90, hata kama kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa wamechoka, wanaingia na kwenda kuongeza energy zaidi ndani ya uwanja. Kwa hiyo nafikiri ubora wa kikosi chao na kile ambacho wanaendelea kukifanya msimu huu ndio maana wameweza kuishinda mechi ya Dodoma Jiji Tena wakishinda, licha ya kwamba ilikuwa inaonekana kama vile kuna namna ambavyo tempo yao ya mchezo ilikuwa juu sana, lakini kikubwa akawa ameweza kuondoka na alama tatu na mwisho wa siku wanakwenda katika hatua inayofuata. Nafikiri alama nzuri pia kurejea kwa Khalid Aucho kwenye eneo la kiungo. Jana amerejea, amepiga pasi kadhaa, lakini umeona dakika tu chache ambazo alikuwa uwanjani tayari anahakikishia timu kwenye umiliki wa upigaji pasi. Zile pasi zake ambazo back pass, zile mipira ya kuvusha kwa dakika chache, aliweza kuonyesha kwamba ni aina mchezaji ambaye Young Africans wanamhitaji zaidi katika eneo la kiungo. Kitu kingine ambacho anafaidika nacho kocha Miguel Gamondi, kuna wakati nyota wake muhimu wanaweza wasiwe mchezoni sana, lakini game inaweza ikachukuliwa na mtu mwingine na ikaweza kuishia kwenye miguu yake. Hiyo nayo ni miongoni mwa faida ambayo amekuwa akifaidika nayo. Kwa mfano jana Stephane Aziz Ki, kuna time mpira mingi ilikuwa inapotea sana miguuni kwake. Kila akijaribu kufanya movement, kuna wakati wanapola mpira, wanaondoka nayo. Jaribu kufanya movement, wanapola mipira mpaka baadaye Miguel Gamondi akaamua njoo ukae kwanza nje. Inawezekana kuna uchovu unao, lakini pia leo inawezekana hauko sawa kwa 100%. Lakini kumbuka ni Young Africans ambayo bado ilikuwa inamkosa Pacome, nyota ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana, ilikuwa inamkosa Yao Kouassi Attohoula, nyota ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaona balance ya kikosi cha Young Africans, lakini pia baadhi ya wachezaji kuwa na jihadi ya kujituma ndani ya uwanja ndicho kitu ambacho kimewasaidia na kuweza kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo wa jana dhidi ya Dodoma Jiji.
Sawa. Ni dhahiri shairi kwamba Young Africans wana kikosi kipana, kwamba wachezaji walioko bench wanaweza wakaja kuadd kitu kwenye mechi muhimu kama hizi ambazo ni mechi za mtoano.